Sisi Wanaipagala hapa majuzi limekuja greda pamoja na mheshimiwa wetu diwani, akaja na lile greda akaamuru tuvunje nyumba zetu kwa mikono yetu sisi wenyewe kabla hajaanza kutuvunjia. Tuko maeneo haya, kuna barabara inapita hapa kuelekea hapo African Dreams. Sasa tukambembeleza mheshimiwa diwani, bwana, kazi ya kuhama ni ndefu, tupe angalau muda ili tuweze kujiandaa. Akasema nimewapa siku 3. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa kuamkia siku ya Jumamosi kwenda siku ya Idi ile Jumapili. Tulianza kuparamia mabati, kuvunja nyumba zetu kwa mikono yetu, na hata sasa hivi tunaishi kama wakimbizi. Kuna watu hapa wanaishi kama wakimbizi kwenye eneo letu. Hatujajua tunaelekea wapi, hatujajua tunakwenda wapi. Viongozi tunapewa watusaidie, hawana msaada katika kata. Hakuja mwenyekiti kutuelewesha, hakuja balozi kutuelewesha, tumeondolewa. Tukipita sasa hivi, mheshimiwa mkuu wa wilaya, kero nyingi unaambiwa ukiwa mahali kama hapa. Nafikiria kama ungekuwa umetembelea maeneo hayo, ungeweza ukatoa suluhisho wewe mwenyewe, lakini vitu vingine unavipata kijuujuu tu bila kufika yale maeneo. Mimi nashauri uongozi, tuwe na viongozi ambao wanafuatilia zile sehemu zenye kero ili ziweze kutatuliwa mapema. Hawa wananchi usingewakuta maeneo kama haya, lakini hatuna viongozi kuanzia huku chini kwa balozi, kwa mwenyekiti, mpaka kufikia kwa diwani wetu, hakuna lolote. Na sisi sio kana kwamba mimi mwenyewe ninayoongea siongei kwa hasira, naongea kwa upendo, kwa sababu siku hiyo greda limekuja, lingekuja greda tu, ina maana sisi Wanaipagala kama hatukuwa na huruma, hata lile greda tungeweza tukalichoma. Lakini sisi tuliamua kuondoka kwa upendo, kwa sababu serikali yetu inataka maendeleo, ila maendeleo yale yafuate sheria, tuondolewe kwa utaratibu unaopasa kuondolewa. Sisi ni wanadamu, sisi ndo tunaofanya nyie mnakaa kwenye madaraka, bila sisi nyie hampo. Sasa kama mnatuondoa namna hiyo, kuna vikongwe niko nao hapa ambao tuko nao kwenye harakati, wanaishi kama wakimbizi. Bibi hawezi kujitegemea, ameondolewa. Diwani hapa kuna siku amemjibu hapa akasema ukafia mbali. Diwani ni mtu wa kutoa swali kama hilo. Yule bibi sijui yuko wapi hapa, mumuone kama amefika kwenye mkutano. Yaani ni kitendo cha kuumiza watu. Tuangalie hata viongozi, hata nyinyi wananchi, viongozi tunaowachagua tuangalie wametokaje kwa Mungu. Mbona mkuu wa wilaya anaongea vizuri sana hapa, anakaa anaongea mambo yananyooka, lakini diwani anakuwa usitembelee gari ukaona kana kwamba unapotembelea kwenye gari watu wengine hawana magari. Ni Mungu hajapenda na sisi tufike mahali pale. Tunaongea kwa uchungu, tunaongea kwa uchungu. Mimi ya kwangu ndo hayo. Sisi tuko hapa, hii barabara, kuna barabara inatoka hapa inaelekea African Dreams. Hatujaelekezwa mahali pa kwenda, hatujapewa fidia, tumepewa kiwanja tu. Kwa hiyo tunahitaji na sisi tupate fidia tuweze kuelekea. Sisi hatuna hasira na serikali. Nakushukuru mheshimiwa. Mimi naitwa Heaven Aloisi Mosi.
Mimi nina kero yangu, kwa jina ninaitwa Mdalaana Mazengo. Mimi kero yangu ya eneo langu. Eneo langu hili Mdalaana liko Swaswa, niseme Ilazo Station. Ili eneo wakati serikali inaanza kuja ililikuta Mdalaana niko pale pale. Na ilizunguka lile eneo likapatikana kulipima. Wakati CDA inakuja ililipima. Alamani yake ya CDA Mdalaana ninayo. Tukaenda tukaenda tukaenda, baadaye CDA ikatoka. Ilivyotoka CDA wakaja manispaa. Hilo manispaa nao wamekuja, lile eneo liko pale pale. Wakaniambiaje, Mdala, ili eneo tunalichukua kwa ajili ya shule. Nikamwambia sawa. Wewe hutaki watoto wako wasome? Mimi nilijibu kwamba mimi ninapenda sana kwa sababu mimi sijafungwa miaka 7, ninaomba wanangu waingie kwenye miaka 7 wamalize ili na mimi watanisaidia. Tumeenda tumeenda. Lile eneo wakati inakuwa jioni jioni, Mdalana nipo na karibu na lile eneo, ninaona vimwanga vinatoka toka kwenye eneo. Hivi kwenye eneo lili kuna nini? Vimulimuli wanamulika mulika mule. Kumbe tayari wameshapima lile eneo la shule viwanja vya kugawana wao. Kesho yake nikaenda kuliangalia. Kweli nilikuta diko ni ziko mule mule mpaka leo ninapoongea Mdalana, hata tukienda leo mtaona. Tumekaa tumekaa, nikajifikiria Mdalana, ili eneo si waliniambia ni ya shule. Nilimfuata Kamonga paka ofisini. Nikamwambia Kamonga, mwanangu, lile eneo si mlidai kwamba ni ya shule? Kama mmebadili matumizi si mniambie na mimi mkanipa cha kwangu. Akaniambiaje, Mdalana subiri. Mdalana subiri. Na mimi nikazidi kuenda, nikazidi kuenda. Baadaye nikaenda, akaniambiaje, Mdala, si unajua pale lilikuwa lile mtaro ambao umepita ndio umechukua vile viwanja tunagaia wale ambao wamepitiwa na kwenye mashamba yao nani viwanja. Nikamwambia mbona mwenye sehemu ni mimi? Mbona hamjanipa? Sasa kama mmebadili matumizi mnipe na mimi. Tulienda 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 tulienda, Mdalana sikukata tamaa. Wakati nimeenda nikakuta Kamonga katoka kwenye ule uongozi. Kuna mtu mwingine nikamuendea nikamuuliza, baba, mimi shida yangu ni hiyo hiyo kwenye eneo langu tu. Yule mtoto wa Addison akaniambia, wewe Mdalana, si tumemalizana na wewe, unatakaje hapa? Nikasema mwanangu, kweli tumemalizana, kwani ndio eneo lilo lilo? Kuna eneo lenye heka 70 ndio mliniita tukakuja kukaa na nyinyi. Ili lingine kwani tulikaa na nyinyi? Masawike wakati alikuwepo lenye heka 6, Masawike tulikaa na Masawike akanipa viwanja 3, lakini hili tumekaa na nyinyi. Mbona mnataka kunichanganya? Akaniambiaje, wewe rudi kwanza nyumbani. Mimi tumekaa tumekaa, nikaenda. Baadaye nilipoenda majuzi juzi hapo, wakaniambiaje, nenda kwa Mafuru. Kweli tulienda na watoto wangu kwa Mafuru. Tulivyoenda kwa Mafuru kule, baadaye akashuka akatupa mtu mwingine. Kushuka chini akaniambia, wewe Mdala na watoto wako tutakufunga, hilo ni eneo la shule. Nikasema sawa, na mimi ninajua la shule. Sasa zile nyumba ambazo mnazozijenga, mmetangulia kujenga nyumba za walimu badala ya shule. Kama mmejenga nyumba za walimu, ili na mimi nijue kwamba kweli hizi nyumba wanatangulia kujenga nyumba za walimu na yale magorofa ndo nyumba za walimu. Hapa ninapoongea mheshimiwa, mimi ninasema ule ukweli. Hata ramani hizi ninazo, ya hiyo nyingine ya CDA ninayo na ya manispaa ninayo, hizi hapa ninazo. Huyu mwingine Addison alinitupia hivi, chukua makaratasi yako Mdalana, chukua nenda, toka hapa. Addison anitupia barua zangu. Kwani eneo tumeongea nalo, nikasema sio hilo, tulimalizana lenye heka 70, lakini sio hili. Ndugu mheshimiwa, hata ukisema tuende hapa tu saizi Mdalana, mimi nina uwezo wa kwenda kukuonesha maeneo yangu yote jinsi yaliyodhulumiwa na ambayo hayajakudhulumiwa, na hili nalo ni wa kudhulumiwa kwa sababu walimu tayari wameshajenga, shule inatoka nyuma, walimu tayari wamejenga, lakini shule bado liko nyuma. Ndio litakuja kufanya nini? Litakuja kujengwa. Sasa ninachokiomba ndugu mheshimiwa, kama kuna uwezekano wa kunisaidia au kujilizia hilo eneo. Nilipotoka huko nikasema mwanangu twende tukalisafishe. Sasa hapa ninaona ndo kudhulumiwa kama eneo lile lingine. Tulienda kulisafisha na nimelisafisha, limekuwa safi. Hapo kuna siku moja nikakuta chini kwenye kisuguu imeandikwa hapa, huyo mtu asiingie hapa kwenye eneo. Nikaangalia namba ni ya nani, nikakuta namba ni ya Gombo. Nilifuatilia sana mpaka jana nilitoka huko. Jana nilitoka huko na barua zangu hizi hapa ninazo. Ninalolisema ni kweli, na wananiambiaje? Nikaomba nikasema basi nimpeni, nipe na mimi maandishi, kwa sababu niliandika barua. Wakanipa barua ya usikanyage kwenye eneo hilo.
Na wakati mali yangu nimeiba, mimi sijaiba mdalana. Hapo hapa ninapoongea mdalana, mimi ni mjane. Ni mjane kabisa, na Mungu ndiye anayenisaidia. Mume wangu tangu atoke duniani kuanzia mwaka 85. Ninajihangaikia na familia. Na wakati mwenzangu akitoka duniani aliniachia watoto 10. Mpaka sasa wawili wametoka, 8 ninao. Kumbe niende wapi? Walimu tayari wamejenga na mimi ndio hivyo kunitupia mabarua, sasa nitaenda wapi? Kuja Mafuru anasema nitakufunga na watoto wako. Tutakufunga we mama. Nikaa sina jinsi la kufanya. Mnyonge ondoka, nikarudi Mdalani. Kuja Adisoni nando kunitupia mabarua yangu. Nikasema Adisoni, mbona ramani ya kwanza ya CDA naijua? Na hii nyingine ambayo imekuja nayo ya nyuma, mbona naijua si hizi hapa? Nilivyompa tu kuangalia hivyo akanitupia. Ndio hizi hapa mheshimiwa.
Na kwa mtu yoyote, labda kama hujawahi kuwa na wazazi ulijileta duniani, lakini kama kweli haya ndiyo yametokea, ardhi yake inabadilishwa matumizi, unasema ni eneo la shule, matokeo yake unakuja kugawa viwanja, alafu muhusika mwenyewe hapewi chochote, hata fidia hakuna. Mama mjane wa tangu mwaka 85, watoto 10, wawili wamefariki, wanane wako hai. Manake wanamtegemea kwa kila kitu huyu mama. Mama huyu hajasoma, lakini akili yake ni nzuri kuliko hata sisi tuliosoma. Ninasema hivi, iwe nimefata utaratibu au sijafata, mimi sijui. Kuanzia sasa namsimamisha Hadison Magomba kazi, asimamishwe kazi Hadison Magomba. Sasa iwe kwa utaratibu au sio utaratibu, hii sio haki. Huwezi kumtupia na kumnyanyasa bibi kama huyu na unajiita ni mtumishi wa umma. Kwa hiyo hili, mkurugenzi wa jiji, ninaagiza Hadison Magomba asimamishwe kazi na uchunguzi ufanyike juu ya haki ya huyu bibi. Nipate taarifa na maeneo ambayo ni ya kwake ambayo mpaka sasa hayajaingiliwa amilikishwe na apewe hati kwa gharama zetu. Hatuwezi hata siku moja kuvumilia maumivu ya wananchi ya namna hii. Na ndiyo maana niliwaambia lazima nisikilize hata yale yaliyo nje ya haya, na nimeanza kuona wenyewe. Ndiyo maana tunapokuja viongozi, sio mtupangie utaratibu wa kusikiliza matatizo ya wananchi. Kuna watu wanaumizwa hawawezi kukutana na viongozi. Kuna watu wanaumizwa wanakatishwa tamaa. Kwa hiyo hili nalisema wazi, hatua lazima zichukuliwe. Kwa hiyo tunaendelea na hao wengine, lakini haya sasa hivi ndio maagizo yangu kwa huyu bibi. Hauwezi kusema eneo la shule alafu kumbe kuna nyumba za watu binafsi zinajengwa hapo. Mpaka bibi kwa akili nyingi alizonazo anafikiri ni nyumba za walimu zimetangulia. Kwa sababu kweli lazima uanze kujenga shule, na hiyo shule ni ya nani? Kama ni ya mtu binafsi, kwa nini hawalipi fidia? Kama ni ya serikali, kwa nini watu wengine binafsi wawepo pale? Sasa hapa mkurugenzi wa jiji aunde timu ya wachunguzi, timu huru, na mimi nitampa watu wangu kutoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama hapa, PCCB wawemo, usalama wawepo, TAKUKURU wawepo, na tutachukua hatua. Tutachukua hatua na hili jambo lifanyike ndani ya siku 7 kabla hata sijatumbuliwa au sijahama hapa, ili haki ya huyu bibi walau kabla sijaondoka hapa kwa namna yoyote iwe imetendeka, nimeiona imetendeka, na Mungu atatupa baraka zake. Kwa hiyo ndani ya siku 7 kuanzia siku ya leo, composition ya hiyo timu iundwe, eneo hilo wafike, wachunguze nyaraka kwa nyaraka, vielelezo kwa vielelezo. Na bibi huyu kuanzia sasa, OCD yuko hapa, mnanisikia, mtajijua wenyewe na nguo zenu hapa. Lakini kikubwa ni kwamba huyu bibi apewe ulinzi wa kutosha, asiguswe.
Na akiguswa bibi huyu, wa kwanza nitakaoanza nao ni wote walio na maslahi kwenye eneo lake. Nawaambia maeneo ambayo yana changamoto kubwa, yenye changamoto kubwa ni pamoja na eneo la Matofalini, ploti namba 70, lile eneo lote, C Center, Emmaus, Kitaa Cheusi, Kitopeni na maeneo yaliyokuwa yanasomeka kuwa maeneo ya barabara. Baada ya kupokea malalamiko haya, mnakumbuka mimi mkuu wenu wa wilaya pamoja na timu yote tuliagiza ofisi ya mkurugenzi yafanyie kazi haraka, pamoja na kuwasikiliza wananchi, ambayo kazi hiyo baadaye ilazimika tuifanye kwa pamoja, na hatimaye kujumuisha viongozi wa kisiasa akiwemo mbunge wenu Anthony Peter Mavunde na mheshimiwa diwani ndugu Gombo. Kazi nzuri ilifanyika pamoja na timu ya mkurugenzi wa jiji. Tukaainisha masuala ya sheria, tukaangalia faida na hasara. Lakini katika kuangalia faida na hasara tuliangalia zaidi tija ya uwepo wa wananchi wetu katika kupata haki yao ya makazi. Kwa hiyo kwa maamuzi yaliyotolewa na mapendekezo ambayo yaliletwa kwenye kamati ya ulinzi na usalama, uamuzi wangu leo ni watangazie, pamoja na kwamba ameendelea kusoma mapendekezo hapa, kamati ya ulinzi na usalama kwa pamoja na kwa kauli moja, kwa kuangalia maslahi ya wananchi, maslahi ya serikali, pendekezo la wananchi wa Matofalini kuendelea kubaki pale na kulasimishiwa yawe makazi ya kudumu na hakuna mtu ambaye atakuja kuwatoa tena, tumeafiki, muendelee kuishi hapo kwa amani. Pendekezo na ushauri wa wataalamu wetu hawa na kamati ya ulinzi na usalama kwa eneo la ploti namba 70 nalo pia tumeafiki, wananchi waendelee na wapewe haki yao, waendelee kuwa pale. Pendekezo la tatu la kuhusiana na eneo la C-Center, kwa sababu kwa mujibu wa sheria halmashauri ina mamlaka nalo kwa mujibu wa sheria zetu za ardhi. Mimi mkuu wa wilaya nikitoa kauli iliyoafikiwa kwenye kamati ya usalama kwa maslahi ya wananchi wa Dodoma, kata ya Ipagala na wawakilishi wao, tunakubaliana nalo, wananchi warasimishiwe na waendelee kukaa hapo walio C-Center. Eneo la Kitaa Cheusi ambalo linajumuisha wananchi zaidi ya 520 katika eneo hili ambalo katika ramani na mpango linaelekezwa na sheria kuwa lilikuwa eneo kwa ajili ya shule, playgrounds kwa maana ya maeneo ya michezo au viwanja vya michezo, soko pamoja na kituo cha polisi. Eneo jingine ni eneo la Emmaus ambalo linajumuisha wananchi 114 ambalo eneo hili lilipangwa mahususi katika sheria na katika mpango kabambe kuwa eneo la shule, na eneo la Kitopeni ambalo linajumuisha wananchi 132 ambao eneo hili liliwekwa kuwa eneo la wazi, ambapo pamoja na sambamba na hilo ni hifadhi ya korongo. Maeneo haya kwa mujibu wa sheria ya mipango miji, urban planning, katika mabano use groups and use classes, sheria hii ambayo ni ya mwaka 2018. Sheria hii inatokana na Government Notice namba 91 na ambayo ilitolewa tarehe 9 ya mwezi wa 3 2018. Inaeleza maeneo yafuatayo au mambo yafuatayo au matumizi yafuatayo ya ardhi hayawezi, yamezuiwa kisheria kubadilishwa matumizi. Maeneo hayo ni pamoja na public open spaces, maeneo ya wazi, car parkings, Maeneo ya kupaki magari katika majiji au miji, worshiping plots, maeneo ya kuabudia, pamoja na industrial plots, maeneo kwa ajili ya viwanda, cemeteries, maeneo kwa ajili ya maziko au makaburi, na special areas designated for living national figures. Haya ni maeneo ambayo ni kwa ajili ya viongozi wakuu wa umma. Maeneo haya itakuwa ni marufuku mamlaka za halmashauri kuyabadilishia matumizi mpaka pale yatakapoamriwa na wizara husika, lakini pia kwa kukubaliana na mashauriano na rais ambaye amepewa dhamana ya kusimamia ardhi ya Watanzania kwa mujibu wa sheria.